Yesu Kristo amekuja kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila, lisilo na nini? Linalosema ukweli. Ukiona mwana mchungaji anakaa mwaka mzima anahubiri mambo ya mafanikio, anahubiri mambo ya uponyaji, hawaelezi watu kwamba kuna habari ya ujio wa Kristo, hawaambii watu jamani kuvaa suruali ni mbaya, hawaambii watu kuacha uovu ni mbaya, hawaambii watu dhambi ni mbaya. Yeye kila siku anahubiri, anasema weka sadaka hapa mzigo, anauza maji na keki na chumvi, alafu mwaka mzima na wewe umekaa, ujue kabisa umekaa mahali ambapo mnapeana matumaini ya kuishi duniani, lakini mbinguni hakuna. Unaona kadada kamevaa suruali eti kanaenda kanisani na tumakalio tumeminya. Kanakaa kwenye kiti cha katikati pale kanatulia. Wakianza mapambio kanaimba na kisuruali chake kanacheza. Mchungaji amenyamaza. Ukiona dalili hizi, mchungaji anaona watu wanavaa vibaya kanisani na asemi, ujue mchungaji huyo ni mzinzi. Na kupasulia hili, ukienda kanisani ukakuta watu wa mama wamevaa vimini, wamama wamevaa suruali, vijana wamevaa milegezo, wana marasta kichwani, mchungaji asemi, ujue hilo kanisa, mchungaji wa hilo kanisa ni mzinzi, anakula kondoo kimya kimya, ila nyinyi hamjui. Mtu aliyeitwa na Mungu anapoona uovu hawezi kuunyamazia. Mtu aliyeitwa na Mungu anapoona mwana mtu anavaa, ndio maana mimi nimeweka bango pale nyuma pale. Kuna bango pale linaonyesha mavazi yanayostahili kuingia nayo kanisani. Ukija na suruali yako, kuna watu wanakukamata wanakupa kanga. Tunakuhubiri Injili, ukikataa kwa heri, nenda kwa wavaa vimini ambao wao hawaelekezi kwenda mbinguni, wanaelekeza kutajirika na kula na kushiba. Ila hapa tunaelekeza safari moja tu ya kwenda mbinguni kumuona Yesu Kristo siku moja. Mama mchungaji mmoja hivi, mchungaji yeye ni hawa kama wanaitwa speaker nini hao? Dispression nini? Speaker. Vijana wamekaa mle, mchungaji naye kavaa kijinsi, kavaa kiraba, alafu kavaa kitisheti kimekata, yuko madhabahuni. Unamuonyesha mikono nani mchungaji? Vijana wamejazana humo. Wanafundishwa mafanikio, wanafundishwa namna ya uchumi, wanafundishwa namna ya kuinua. Ni sawa, ni vizuri, lakini hivyo mbona kama havina faida ya kuingia mbinguni? Hivyo mbona kama havitupeleki mahali tunapotaka kwenda? Hivyo mbona kama vinaharibu uso na picha kamili ya Kristo? Kuna wachungaji ambao wanahubiri vichekesho. Akisimama madhabahuni anafanya comedian. Nisikilize mchungaji, hatujaitwa kuchekesha watu. Kuna makundi kule ya kuigiza ya sanaa. Tumeitwa kuhubiria watu waende mbinguni. Hata vichekesho. Wewe unatumia Biblia kuchekesha watu, kufanya comedy, wakati kuna watu wanalia kuzimu. Wewe unachekesha watu. Ni namna ambavyo kabisa una sauti ya Kristo lakini sio Kristo. Wanao ongea ongea comedian kuchekesha. Kuna mchungaji mmoja wa KKT akiongea hivi watu wanacheka cheka tu. Na watu wamedownload mahubiri yake wanayaangalia wanacheka cheka tu. Nikwambie wewe cheka cheka tu, lakini hukumu ya Mungu inakuja. Hautacheka kama unavyocheka. Wewe na huyo mchungaji anayehubiri vichekesho wote ni kuzimu. Mungu hana mchezo. Yesu Kristo hajafa kuja kuwachekesha watu. Yesu Kristo amekuja kuchukua kanisa lisilo na doa, kanisa lisilo na mawaa. Kwa hiyo akina Tony Kapola, acheni kuleta mizaa kanisani, hubirini injili, vijana wamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia nini? Vitani. Hatutamuonea mtu haya, tutanyoosha kama rula. Watu wajue, wakubaliane na uozo au wakubaliane na kwenda mbinguni, wachague. Unajua kuna watu wengi, unajua kizazi cha 2000 kinaona injili ya kina Tony Kapola ndio ya Mungu eti. Na wamejazana mle, wamekaa mle. Injili ya Mungu sio hiyo. Inakokota walevi, wazinzi, wezi, Wamo humo wanaibaiba tu, wengine wanazini, huyu anazini na yule. Hiyo sio injili ambayo unahubiri haujawahi kupelekwa polisi. Hiyo sio injili. Unanisikia vizuri wewe mtu wa Mungu? Biblia inasema mtakamatwa, mtafungwa magerezani. Kwa injili hii ya kina Tony Kapola utaenda gerezani? Uende wapi? Gerezani. Yohana Mbatizaji anasimama kwa mkuu wa nchi, anamwambia wewe ni mzinzi. Ndiyo injili ambayo inaweza kupeleka watu polisi na mahakamani. Ndiyo injili hiyo. Injili ambayo maaskofu wanakuita wanakuweka vikao, hiyo ndio injili. Lakini injili mnatoka mnacheka cheka tu, mnakenua kenua meno tu, hiyo sio injili hiyo, ni usanii tu. Injili ambayo polisi watakuita wakuoji, Bwana mbona hatukuelewi? Unasema nyinyi hamunielewi lakini Mungu ananielewa. Wanasema tunakupeleka mahakamani uende polisi na nini magerezani. Unasema na huko nako kuna kanisa, kuna watu huko. Sio kama unanielewa hapa. Unanielewa mchungaji? Unanielewa vizuri? Unanielewa au hujanielewa? Biblia inasema walioitwa mitume walihubiri injili, walikamatwa, wengine walichinjwa, wengine waliingia magerezani. Walipotoka magerezani hawakubadili injili, waliendelea kuihubiri ile ile injili. Gereza halikuwatikisa, wao walimtazama Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waongee ukweli ulio mkweli mtupu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Lazima dhambi tushindane nayo. Haijalishi dhambi kama ina mapembe ya cheo cha mtu, tutasema hapa ni dhambi, na watu wasikie watoke kwenye dhambi. Halo, unga mikono kama tuko pamoja. Leo shangaa mchungaji anakamatwa alafu wote wanakimbia. Sema ende mwenyewe, alikuwa anahubiri mwenyewe pale.